أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. عن رجاء الغنوي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استشفوا بما حمده الله نفسه قبل أن يحمد خلقه، وبما مدح الله تعالى به نفسه، الحمد لله وقل هو الله أحد. فمن لم يشفعه القرآن فلا شفاء له. رواه ابن نافع. وقال عليه الصلاة والسلام: لا بأس بالرقية ما لم يكن فيه شرك، ومن استطاع منكم أن ينفع أخاه فليفعل. رواه مسلم. أيها الأعزاء، nichukue fursa ya pekee kukuhusieni na hata mimi kuihusia nafsi yangu kumcha yeye Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo nitakwenda kwa mukhtasar sana, kwa kifupi, kwa sababu mbele yenu leo insha Allah nimeafikiwa kuwatibu leo watu waliopatwa na ain, hasad na sihr na majini. Patasomwa dua na nitafanya kwa vitendo. Dua yetu imegawanyika makundi makuu matatu. Nitafanya tiba amalia wa kaulia, ya kimaneno na kivitendo, fi'li. Lakini tiba hii nitakayoifanya biidhnillahi taala, mwanzo nitaanza na ain, japo nitafafanua kidogo. Lakini pili nitafanya matibabu ya arruqya dhidi ya majini, nitafafanua kidogo tu. Lakini pia nitafanya matibabu ya sihar insha Allah, na yote yatakamilika hapa. Kwa nini tunafanya? Kwa sababu ni rukhsa aliotupa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukirejea hadithi ambazo hadithi hizi mbili zinasema, amesema yeye mwenyewe Rasulullah, jitibuni kutokana na alichojisifia Mwenyezi Mungu mwenyewe kabla hajasifiwa na viumbe wake, kwa kile alichojisifu Mwenyezi Mungu mwenyewe, nacho ni alhamdulillahi na qul huwallahu ahad. Na ambaye hakuponyeshwa na Qur'an hana ponyo tena kwake. Ibn Nafi ameipokea hadithi hii. Pia akasema tena Sayyidina Rasulullah kuhusu hii ruqya ya sharia ambayo tutaifanya baadaye, amesema si vibaya kufanya ruqya, la ba'sa birruqya, si vibaya kufanya ruqya maadam hakuna shirki ndani yake, na mwenye kuweza kumnufaisha ndugu yake miongoni mwenu basi afanye jambo hili. Nitaanza kukutibia kijicho. Nikisema kijicho ni namna impatayo mtu kwa kutazamwa na mtu mwingine, na anaweza kupata madhara makubwa sana endapo hazijachukuliwa hatua za kukabiliana na hicho kijicho haraka sana. Kuna baadhi ya watu tena kwa kukusudia au bila ya kukusudia shari, wakimtazama mtu kwa kushangaa, na basi huyo anayetazama hudhurika hata kama mtazamaji hakukusudia vibaya. Kwani mtu anaweza kumdhuru hata mwanawe kwa kijicho endapo labda amekaa muda mrefu bila ya mtoto. Kwa hiyo kule kutojiamini kwake ama mshangao, eti kweli mtoto huyu ni wa kwangu, basi anaweza kudhurika. Au hata mume anaweza kumdhuru mke wake kwa kijicho, Kwa kutoamini kama ni kweli huyo mke ni wa kwake, kwa jinsi alivyokuwa haamini kama atampata, na mke pia kwa mumewe pia anaweza akamdhuru. Na imepokelewa hadithi kutokana na Abu Huraira amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijicho ni hakika kupatikana, al-ainu haq. Lakini hadithi zaidi ya hizo ni nyingi tena. Pia alishawahi kusema Mtume, mtakeni msaada au kinga, Mwenyezi Mungu awakinge kutokana na kijicho, kwani hakika kijicho kupatikana kwake ni hakika. Na hadithi kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo kijicho leo, yule mtu ambaye mambo yake yanavurugika, yule mtu ambaye mambo yake hayaendi sawa, yule mtu ambaye ana tabia ya kuchukiwa na watu, yule mtu ambaye kila tatizo linamkuta yeye, basi afanye tiba ifuatayo. Kwanza tuanze kuoga kijicho insha Allah. Yatiwe maji ndani ya chombo kama beseni au ndoo, kisha aliyeathiri kijicho atatia kiganja chake humo, atateka maji na atasukutua, kisha atatema humo kwenye maji, halafu ataosha uso wake ndani ya chombo hicho, lengo maji yasiende chini. Kisha ataingiza mkono wake wa kushoto na atamiminia maji juu ya mkono wake wa kulia baada ya kuyachota kwa mkono wa kushoto. Kisha ataingiza mkono wake wa kulia, atachota maji na atamimina juu ya mkono wake wa kushoto mara moja humo humo ndani ya chombo bila ya kutoa mikono nje. Kisha ataingiza mkono wake wa kushoto ndani ya chombo, sawa? Atateka maji kwa mkono na atamimina juu ya mkono, juu ya mguu wake wa kulia. Kisha ataingiza mkono wa kushoto na atamimina juu ya mguu wake wa kushoto, na hakikisha hayo maji hayaendi chini. Kisha ataingiza mkono wake wa kushoto na atamimina maji juu ya goti lake la mguu wa kulia. Kisha ataingiza mkono wake wa kulia na atamimina maji juu ya goti lake mguu wa kushoto. Yote haya atayafanyia ndani ya chombo na ataingiza upande wa ndani wa nguo insha Allah katika chombo hicho, lakini sio nguo nzima, ataingiza pahala padogo tu basi. Nitoe hadithi kama mbili za kuthibitisha watu kuoga kijicho. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijicho ni hakika kupata mtu, na lau kama kusingalikuwa kitu kinaweza kuitangulia kadari ya Allah, basi ni kijicho kingaliitangulia hiyo kadari. Basi atakapotakiwa mmoja wenu aoge kutokana na kijicho na jicho lake kumpata mtu, basi aoge. Kwa hiyo pia anayemdhuru mwenziwe akitakiwa kuoga aoge, asikatae. Hii ni hadithi ya Imamu Muslim. Lakini mpokelewa hadithi kutokana na Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwamrisha mtu mwenye kijicho atawadhi kisha aoge kutokana na maji hayo, mwenye kuathirika na kijicho. Hii ni Abu Daud. Sasa basi, baada ya kuyasema hayo, ufafanuzi nataka kusema kwamba kuna mtu pengine ghafla amekuwa kijana mzuri, dada mzuri, akawa ghafla tu haoni macho, akawa kipofu, lakini akitizamwa hana mashaka, lenzi zake ziko sawa. Ukifuatilia historia nyumani, kuna mtu alimwambia, mtoto huyu ana macho mazuri, pengine ni siku ya kuzaliwa. Papo hapo akapata madhara ya macho. Basi yule alimuathiri kwa bahati mbaya bila mwenyewe kukusudia. Kitu cha pili, inawezekana pia vile vile mtu akafungua biashara yake, akanunua eneo au akakodisha, akaweka kila biashara nzuri, lakini isiuzike na akapoteza pesa kama ni milioni 10 sehemu hiyo. Inawezekana imepatwa na kijicho, tena hicho kijicho pengine anacho yeye mwenyewe. Kijicho kilivyokuwa kibaya, mtu anaweza akajidhuru mwenyewe na biashara zake pia zikafa. Nishatoa darasa nyingi kuhusiana na haya macho. Sasa naomba nikutibie leo kwa dua na vitendo. Kwa hiyo yoyote ambaye unamjua alishawahi kukuambia jambo likaenda kinyume, basi nitakiwa afanye ibada hii ninayofanya hapa ya maji, ni kuoneshe namna ya kuoga kijicho. Inshallah njoo na mimi tuanze hatua hiyo, alafu tuanze dua tena inshallah.
Audhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tunaelekeza tiba ya ain au tiba ya hasad. Allah anasema nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa, Qur'an ni shifa, lakini akasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kutokamana na maji kila kitu tumekipa uhai. Wala hayata biduni ma, hatupati uhai bila ya maji. Maji ni uhai. Lakini pia haya maji ni kitu simple, hayin, sahal, lakini tiba yake ni kubwa. Nabii Allah Ayubu alipatwa na ain na hasad, lakini kupitia maji tu aliondosha ain na hasadi na Mwenyezi Mungu akamrejeshea maisha yake. Kwa hiyo na wale ambao wana maradhi yasopona, inshallah watumie njia hii. Ni njia iliyokuwa jaiz kabisa, ni miongoni mwa njia za kuonesha aini na hasad. Yule mtu ambaye kwa hakika amesema jambo kisha akamdhuru mwingine, alimsifu mtoto ana akili, hivi sasa mtoto hana akili tena. Lakini pia huyo huyo alimzungumza mtu afya yake au ndoa yake vikaharibika, ana mdomo mbaya, kwa hiyo lazima amtibu mwenziwe. Sasa hapa tunatengeneza maji ya tiba. Tiba unafanyaje? Unachukua kama lita 2 za maji kama hivi ulamaa wametuelekeza, tumetia kwenye chombo chetu beseni. Inshallah tukifuatilia hii tutapata ufunguzi wa mambo mengi sana. Na chombo kisiwe chini ya ardhi. Unaona hapa kuna kapeti, sijakiweka kwenye ardhi moja kwa moja. Sasa mfano ndo nimemwathiri mtu mpaka nimeongea maneno akaharibikiwa, sasa ndo namtibia. Namna ya kumtibia au kutengeza maji ya dawa tunafanya hivi, nimekaa kama hivi, bismillahir rahmanir rahim, unapandisha nguo yako kama ipaka hivi, kisha naingiza mikono miwili ndani ya maji. Kwa hiyo nikiwa nimeingiza mikono yangu, kinachotakiwa niwe makini nacho, haya maji nisidondoshe hata tone moja chini. Kila kitu kina sharti na taratibu zake. Kwa hiyo hii ni katika sampuli iliyothibiti kabisa ya kuoga hasad. Kwa hiyo naanza kuosha mkono wa kulia bila kutoa kushoto, humu humu. Kila mmoja afanye mfano huu mara moja moja tu, si lazima mara tatu. Ni kama udhu, lakini una tofauti kidogo. Kisha narudisha hapa, nachukua tena maji naosha hapa kwenye mkono wa kushoto. Huu mkono umebaki humu, nachukua maji na sukutua. Unaona, natemea humo humo. Na hivi ninavyotemea, nimejitahidi taratibu maji yasidondoke hata tone chini. Ulama amekataza hivyo, itakuwa itabatilika. Kisha nachukua maji, wala sisemi chochote, na nawa uso katika haya maji taratibu taratibu, nisidondoshe matone. Unaona namna kama mfano hivyo, nimenawa uso tayari. Kisha nachukua maji kwa mkono wa kushoto, mkono wa kulia umebaki humo humo, nanawa mpaka kwenye fundo hapa bila kutoa mkono, mikono inaenda kwa zamzam. Kisha naurudisha mkono wangu huu, kisha nachukua maji mengine nanawa mkono wa kushoto mpaka hapa. Maji hajabaki peke yake na sijadondosha hata tone. Basi najitahidi kuingiza mguu wa kulia, mkono ukiwa humu humu ndani ya chombo. Bismillah, hivi. Kisha nachukua mkono wangu wa kushoto naosha huu mguu mpaka kwenye vifundo viwili mara moja tu.
Then nachukua mguu wa kushoto naingiza. Sasa hapo mikono nimetoa kwa sababu mguu umeshikilia maji. Sikuyaacha hata peke yake yakawa huru peke yake bila kuwepo kiungo changu ndani. Naendelea hapa. Tayar. Kisha baada ya kunawa hivyo, ilitakiwa nipandishe mguu wangu mpaka ili goti liwe wazi, lakini sipandishi kwa sababu ma baina surra warukba aura binisbati rajul, kilichokuwa kati ya kitomvu na magoti kikiwa wazi ni uchi kwa mnasaba wa mwanaume. Kwa hiyo sitaki kukaa uchi mbele yenu, itakuwa si halali, mtapata dhambi na nyinyi mtapata madhambi kunitizama. Kwa hiyo hapa naonesha kwa mfano, ningenyanyua goti langu ningelimwagia maji hivi, tena ingekuwa vizuri ningesimama, nasimama kwenye chombo, kisha ndo goti nimenyanyua liko wazi, nachukua maji na mimina hapa cha mfano wake hivyo kwa mkono wa kushoto, kisha nachukua maji kwa mkono wa kulia tena na mimina goti la mguu wa kushoto mfano wake cha hivyo. Hatua ya mwisho, nachukua nguo yangu mfano kama kanzu, na kunja ili pindo kwa nje. Nikishakunja ili pindo kwa nje, yatakiwa niiname mpaka nigusishe kwenye haya maji, sehemu ya ncha tu nagusisha, nainama hivi. Kisha nikishainama hivi, si imeloa kwa ndani ncha tu, itakiwa baada hapo nakamulia pale hiyo ncha. Nikifanya hivyo nishamaliza, hakuna sharti ya kutoka, naweza nikatoka kwa hivi au kwa hivi. Kisha baada ya hapo, ndugu yangu mtizamaji, maji haya yamekuwa ni tiba ya aini, maji haya yamekuwa ni tiba ya hasad. Yachukuliwe haya maji, tunamwangalia yule mtu ambaye ameathiriwa na kijicho au mume alimshangaa mkewe, baadhi ya kiungo kikaanza kupata ila na kuharibika, au alimfurahia sana mumewe mpaka ndoa yao ikayumba. Sasa ye mwenyewe atawadhe maji haya, alafu apewe mume au apewe mke au apewe mtoto alioathirika, ndio yashakuwa tiba haya. Japo kaskutua yeye, kunawa miguu yeye, lakini ndo dawa. Hata sahaba wamefanya hivi na Mtume akiwaamrisha wakaoge kijicho hivi walipokuwa wakioga, ni taratibu hizi. Alokuwa ni mgonjwa sasa wa maradhi, ndo achukue haya maji aende nayo bafuni. Kishafika bafuni atoe nguo zake zote. Akishatoa nguo zake zote, ajimwagie haya maji hapa kwenye utosi hapa kurudi nyuma, ajimwagie maji hapa kwenye utosi kurudi nyuma kwa mkupuo mmoja tu, yale maji hapo anayasambaza, asiwe anachota anajimwagia hivi, yachukuliwe tu ajiwekee hapa kuashiria nyuma. Kama yatakuja mbele yenyewe sawa, lakini yeye akusudie hivi tap, afu aeneze mwili mzima. Waislamu, hii ni juhudi yangu ndogo kufuatia nususi za hadithi na tiba na matatizo mengi ambayo yametupata. Hii ni njia ya kwanza. Kwa hiyo niwaombe wale ambao ukiambiwa na mtu, unakumbuka siku moja ulinisifu sana, nilikusifu, baada ya kunipa sifa zako zile, nia yako ilikuwa nzuri, lakini kwa bahati mbaya uliniumiza, ulisifia kazi yangu, baada ya pale hazikupita siku mbili mimi nimefukuzwa kazi. Kwa hiyo kwa Uislamu wetu ulivyo, mimi sisemi wewe ni mchawi, ila umenihusudu kwa sababu kila mmoja anayo hasadi. Kwa hiyo nakuomba utengeneze maji, utawadhi ndugu yangu, niyaoge maji yako, wala usinielewe vibaya, don't misunderstand me, usinielewe vibaya, na wewe uwe muelewa kwamba hii inawezekana. Nitumie fursa hii kusema hivi, kuna baadhi ya watu washajua nani kamdhuru, lakini wanaogopa namna ya kumwendea. Sasa kwa somo hili la hasadi ambalo nimeliorodhesha mbele yenu, ni kwamba Niseme kitu kimoja kwamba watu waoneshwe klipu hii kwamba inawezekana mtu kumhusudu na kumpiga mwenzie kijicho bila kukusudia. Ina maana akiitwa kwamba njoo nikoshe, asijifikirie kwamba kwa hiyo mimi ni mchawi. We mwenyewe tunakuonea huruma, inawezekana mdomo wako ni mbaya sana au jicho lako halirudi. Kwa hiyo kama ni hivyo, hata we mwenyewe utajidhuru. Hata we mwenyewe unaweza ukajitizama kwenye kioo ukaona sura yako, mashallah, sura yangu nzuri. Ile kutizama tu na hapo hapo ukajihusudu, sura yako ikaanza kuharibika, ukapata ajali, ukapasuka jicho, ukawa chongo tena. Haya mambo yapo, hasa wanawake, kila akijitizama, angalia miguu yangu, mtoto niko vizuri, mfano wake. Kwa hiyo sambamba na hivyo, mara nyingi watu huhusudiwa. Mara mwanamke anatoka minisketi, miguu yake, mapaja yake wazi, mwili wote ule kauchora. Mwanaume anatizama mpaka anahusudu, mwanamke yule. Sasa mara nyingine macho mengine hayarudi, unamkuta mtu muda mchache miguu yake imetizamwa, anakaa kwenye wheelchair baadaye, hawezi kutembea tena, anatembelea magongo. Mara nyingine ni husda, ni husda. Kwa hiyo vitu hivi viko. Kwa hiyo ukiona tu jambo lako ni zuri, lakini mtu alikushangaa au du du, basi kwa hakika huyo ndo aliliharibu. Kwa hiyo wale ambao ni mahusadi, kwa bahati mbaya wamewafanyia wenzi wao hasad, wakiona klipu hii basi wasihangaike, wafanye hivi, waogeshe. Ni mambo ya kawaida, yapo katika sheria, wala si kwamba watu wanahisiwa ni wachawi, la. Kwa hiyo hata we mwanamke, kila saa wewe hunyamazi, unazungumza tu ya mumeo, mume wangu mi kadhaa, tunapendana kweli kweli, kidogo tu ananimisi, ananitumia meseji, ananitumia maneno mazuri, kitandani yuko kadhaa, hujakosa haya kueleza tu. Na Mtume asema neema zinaenda bil kitmani, kwa uficho. Mara mume anaanza kukuchukia, harudi tena mapema, mara nyingine umekoroga mwenyewe. Kwa hiyo pia kuhadithia sana kwako neema, wale uliowahadithia mara nyingine wamehusudi. Na mtu anaweza hata asiseme, lakini akatizama tu, lakini akiondoka mambo yakaharibika, ni macho hayo. Kwa hiyo sasa ukishatengenezewa maji kama haya, nenda nayo bafuni, wewe ulioathiriwa na kijicho, yakogwe haya maji kwa mkupuo. Shida itakuwa kama humjui aliyokuhusudu, lakini ziko njia tutazitumia, tutaziainisha kwa baadaye, njia gani unaweza ukatumia. Sasa kila mmoja atengenezewe maji akakoge. Ukishakoga kisha chukua udhu, njoo ukae kibla. Hivi sasa nakusomea dua. Dua hizo nitakazokusomea utashika sehemu ambayo imepatwa na athari. Kama una matatizo ya macho yamepatwa na hasad, basi naomba ukamate macho yako au ukamatwe na mwingine huku unasikiliza dua anazosoma Sheikh Othman. Kama maskini, pengine hata kifua chako kilikuwa kizuri, kimehusudiwa, hicho kimelala, kimepotea, kamata kifua chako hicho, inshallah nitakusomea dua, inshallah Mwenyezi Mungu atakirejesha. Lakini pia kama miguu yako ilikuwa softi na uso wako umetizamwa, sasa unapata machunusi, makovu, shika hizo sehemu zote, inshallah itikia dua hii nitakayokusomea, laalla kheri ikapatikana inshallah. Lakini sambamba na hivyo, kichwa kinauma, tumbo linauma, una kidonda kisichopona, maradhi yote sababu ni hasad, basi inshallah khair. Na kama ni mambo yako tu magumu, una maradhi hayaondoki mwilini, mtafute mtu akushike kichwa hapa utosini, alafu usikilize hizi dua ninazokusomea, inshallah hasad itaondoka. Turudi ubaoni pale tukapate kusoma dua ya hasad baada ya kuoga inshallah. Naam, ndugu yangu Muislamu, nafikiri ushakoga maji ya hasad, nafikiri ushanielewa kwa kipana. Hivi sasa nichukue fursa hii kukuombea dua ya hasad. Nitakusomea dua za hasad insha Allah na sura za kuondosha hiyo hasad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea fi dunya wal akhirah.
Mwenyezi Mungu akupeni afya nyie nami kwa pamoja na Waislamu wote ulimwenguni. Na hii Mwenyezi Mungu ajalie ni sadaqatin jaria yangu, nisihitaji chochote isipokuwa ujira wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba utie nia, tia nia, tia nia, sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa haya maradhi yalionipata sababu ni madhambi yangu niliyoyatenda, nawe ukaniapiza kwa kunipa mitihani hii ya hasadi na ain, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, natambua msamaha wako ni mpana na ni mkubwa sana kuliko madhambi niliyoyafanya, na kuomba unisamehe ya Rabbi mara zote. Lakini ya Rabbi, natambua pia rehema yako. Rehema yako ya Rabbi ni pana ya Arhamar Rahimin, lakini na huruma zako, lakini pia na msamaha wako pia ni mkubwa kuliko madhambi sisi tunayoyatenda. Mimi ni mja wako ya Allah na kuelekea wewe. Fala taruddanni khaibatain, usinirudishe mikono mitupu ya Allah. Ikiwa hawaelekei wako ila waja wema peke yao, faman dhalladhi yarhamu almujrim, nani atamrehemu mtu kama mimi ya Allah? Na kuomba ya Rabbi, ikiwa maradhi yanaonisumbua ni uchawi, ni majini, ni sihiri, ni hasadi, ni aini, ni upepo mbaya, ya Rabbi, najikinga kwako na dua hizi na kuomba zinifae ya Allah, niwe mzima. Lakini hasadi yangu kama imetokamana na shari ya miji au na majini au na binadamu, ya Allah, na kuomba uniondoshee, na kuomba ya Rabbi unikhafifishie kadari hii, niondoshee mtihani huu, ewe Mola wa haki, ewe ulomtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haki, ewe ulioteremsha Qur'an, Zaburi, Injili na vitabu vyako vyote na mitume wako, na kuomba ya Arhamar Rahimin, kubali maombi ninayokuomba. Baada ya hapo tumeelekea qibla. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Bismillahi ma shaa Allah, la yasukhu al-khayra illa Allah. Bismillahi ma shaa Allah, la yasrifu anhu as-su'a illa Allah. Bismillahi ma shaa Allah, Wama bikum min ni'matin famin Allah. Bismillahi ma shaa Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi majriha. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi yarqika wallahu yashfika min kulli da'in yu'dhik wa min kulli 'ainin 'ainin. Bismillahi yarqika wallahu yashfika min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin aw 'ainin aw hasadin lahu yashfik. Bismillahi yabrika min kulli da'in yashfik wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri kulli dhi 'ain. Allahumma rabbin nasi idhhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifau la yughadiru saqama la yughadiru saqaman wala alaman wala dhanba. Ma shaa Allah la hawla wala quwwata illa billah. A'udhu kama bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli 'ainin lamma. A'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hamat wa min kulli 'ainin lammat. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an manthura. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ard. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu bikalimati llahi tammati min ghadabihi wa 'iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati ash-shayatin wa an yahdurun. A'udhu bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma khalaqa wa bara dhara wa min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma ya'ruju minha wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitnati al-layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin ila tariqa yatruku bi khairin ya Rahman. Allahumma rabbi samawati sab'i wa rabbul arshil azim rabbuna wa rabbu kulli shay khalqa li hubbi wan nawa wa munzili at-taurata wal injili wal Qur'an. A'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhu binasayta. Anta al-awwal falaysa qablaka shay' wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay' wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay' wa anta al-batin falaysa dunaka shay'. Allahumma sakhir lana a'dana kama sakharta ar-riha Sulaiman.
Allahumma sakhir li a'dai kama sakharta ar-riha Sulaiman ibn Daud alayhim assalam ولينهم لي كما لينت الحديد داود عليه السلام وذللهم لي كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام وكارهم كما كهرت أبا جهل لمحمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. كافها يا عين صاد حميم عين سين قاف صم بكم عمي فهم لا يبصرون فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. إياك نعبد وإياك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waislamu, tukome hapo kwa kifupi. Hiyo ni tiba kubwa sana ya kijicho na hasadi. Tushee, tusambaziane ili kila mmoja apate kuipata sadaka hiyo insha Allah. Nami mniombee dua Allah aendelee kunibakisha ulimwenguni kama kubakia kuna kheri. Nami msisahau nami kuniombea dua, kwa sababu nami haya nayafanya nikitaraji wale wenye nafsi safi wataridhika nayo, watafurahika nayo na watashukuru, kwa sababu kuna wenzetu hata ule mstari mmoja kusoma hawezi, si Kiswahili wala si Kiarabu. Kwa hiyo insha Allah wacha twende na wao. Lakini kuna mwingine miidam shafahamu, anaona hakuna haja kufanya hivi, lakini si tunasema haja ipo mara kwa mara na tutaendelea insha Allah. Kwa hiyo hiki ndo chetu, Mwenyezi Mungu akijalie kila la kheri, kiwe nkutafuta radhi zake awalan, lakini pia vivyo hivyo kiwe ni kwa ajili ya ikhlas, lakini pia ni kwa ajili ya kukusudia watu wapate kheri. Hii ni hasad. Ama wenye majini pia nayo hizo dua zitamfaa, lakini insha Allah sikupenda kipindi hiki kiwe kirefu, nataka kiwe kifupi, itosheleze hapo tu insha Allah. Siku nyingine tutaanza kusomea uchawi na majini, japo tulisema tokea mwanzo, lakini tuta ratiba zingine za mihadhara. Kwa hiyo naomba tukome hapa, kwa sababu nimepewa na mwaliko tena na maimamu, na ni haki yao mtu kumwitikia mwito wake, hasatan akiwa Muislamu. Akiwa Muislamu basi ni vizuri na ni faradhi na ni wajibu kuitikia mwaliko wake. Kwa hiyo tunaenda mwaliko wa kidawa tukazungumze na waumini insha Allahu khair. Lakini mawasiliano yetu kwa kuhitaji matibabu, sisi tupo Tanzania, lakini alhamdulillah hata kwa mbali tunaweza tukakusaidia. Tuanze na hayo insha Allah, tuanzeni na hayo, siku nyingine yatakuja mengine. Kwa hiyo si vibaya kurejea rejea kuzisikiliza hizi dua. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.